Kamanda wa polisi mkoani Kigoma Fraser Kashai amewaambia waandishi wa habari mjini Kigoma kuwa katika tukio la kwanza askari mgambo katika kijiji cha Basanza wilayani Uvinza waliokota mfuko wenye risasi 200 na bunduki moja aina ya SMG baada ya watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni raia wa Burundi kukimbia na kutelekeza mfuko huo, na kwamba katika kijiji cha Ilalanguru katika wilaya hiyo ya Uvinza mkazi wa kijiji hicho Francis Chubwa amekamatwa baada ya kukutwa na bunduki moja.
Askari mgambo wanne wakiwa doria walikamata silaha moja aina ya SMG yenye namba 56 20 0 24 1 11 ikiwa na risasi 200, vyote vikiwa katika mfuko wa sandarusi, mara baada ya kutupwa na watu wawili wasiofahamika ambao walikuwa na mfuko huo.
Katika tukio jingine, mwanamke mmoja Rida Mbilinyi, mkazi wa Veta Kigoma, amenusurika kufa baada ya kukatwakatwa mapanga na mumewe baada ya kutokea ugomvi kati yao kutokana na mwanaume kumtuhumu mkewe kuwa na mahusiano na wanaume wengine, ambapo mwanamke huyo amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Kigoma Maweni na mumewe akishikiliwa na polisi.
Alijeruhiwa kwa kukatwakatwa mikono yote miwili na mgongoni kwa panga na mumewe aitwaye Hassani Shija ambaye ni mwalimu wa umeme chuoni hapo. Majeruhi amelazwa hospitali ya Maweni na anaendelea vizuri na matibabu.
Una maumivu makali sana, hasa mkono wangu wa kushoto ndio una majeraha mengi. Mkono wa kulia ni afadhali, una jeraha moja, lakini nasikia maumivu ya mgongo kwa sababu na kwenye mgongo napo alijeruhi, na tumboni alinipiga teke, na nina operation ambayo nimefanyiwa na miezi 2 tu.
Nikiripoti toka Kigoma ni Deogratias Nsokolo wa ITV.